Serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, mtusaidie ndugu zangu waandishi wa habari kuwaelimisha umuhimu wa kitambulisho wa ndugu zetu wa machinga. Kinawasaidia si tu kwa ajili ya biashara hizi, hata kuwatambua pia. Na haya mengi tunazidi kuyabaini kwa sababu ukichukua hata kile kitambulisho cha mpiga kura ambacho Watanzania wengi wanacho, ukaangalia na kile kitambulisho cha kwake cha machinga, utakuja kugundua majina yanatofautiana. Kwa hiyo niombe pia wakuu wa wilaya na timu zote mtakazokuwa mnafanya ukaguzi, na sisi kama mkoa, mimi na rasi pamoja na Mambo Sasa tutaendelea kufanya operation. Jambo baya kwa wakuu wa wilaya ambalo mlifahamu, tukipita kwenye wilaya yako tukaona idadi kubwa ya wamachinga hawana vitambulisho na wewe umekaa na vitambulisho, maana yake tutakuchukulia hatua. Tunachotamani ni kwamba tupite kwenye kila wilaya, kila kata na kwenye kila mtaa, tukutane na wamachinga wakiwa na vitambulisho, na kama vimekuishia, peleka taarifa kwenye ofisi ya rasi, nasi tutawasiliana na mamlaka husika tupate vitambulisho, kwa sababu haiwezekani tukawa na wafanyabiashara zaidi ya asilimia 40 hawana vitambulisho, wenzao wakiwa na vitambulisho, na wote wanafanya biashara kwenye eneo moja. Na ndio maana mtaka kugundua ni vitambulisho hivi vinavyokuwa vinatofautiana majina. Mtu anayekuonyesha kitambulisho chake cha upiga kura ni tofauti na jina la kitambulisho alichonacho cha umachinga. Kwa hiyo elimu hii ni muhimu sana ya kwamba ukaguzi lazima uendane pia na kuangalia. Mwingine anaweza kwambia sina kitambulisho cha upiga kura, lakini ukimcheki unajua kabisa kwamba kitambulisho cha upigaji kura anacho. Bado watu wana vitambulisho mbalimbali, wengine wana leseni za gari, wengine wana vitambulisho vya bima ya afya. Kwa ukicheki utakuja kubaini ya kwamba tuna idadi kubwa kwenye mkoa wetu ya wafanyabiashara wadogo wadogo ambao hawana vitambulisho. Na ninaambizana hapa na rasi wangu pamoja na Mambo Sasa, kama sisi tusingefanya ukaguzi huu, alafu Mheshimiwa Rais akaja kufanya ukaguzi akabaini ya kwamba kuna wamachinga hawana vitambulisho, alafu eti ofisini tumebaki na vitambulisho, ni aibu. Kwa watendaji wote wa serikali mkoa wa Dar es Salaam, msingependa tufanye kazi kwa matisho, kwa kutishwa, kwa kusukumwa, kwa kupewa hofu ndio ufanye kazi. Tunalipwa mishahara mizuri, tunaishi kwenye nyumba nzuri, tumepewa na magari, tuna walinzi wengine. Tuhakikishe tunajituma kwa sababu ndio ajira tuliyopewa na lazima mshahara tutendee haki. Mungu akipenda, kesho ikawa Idi au kesho kutwa, kutokana na ndugu zetu na viongozi wetu, naomba kuchukua fursa hii kwa niaba ya uongozi wa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kuwatakia kila la heri ndugu zetu Waislamu katika sikukuu ya Idi. Umekuwa ni mwezi wa baraka kwetu, mwezi wenye utulivu, mwezi wenye amani, na kwa kweli tumeona mambo mengi mazuri na mshikamano wetu umeongezeka. Hata Wakristo tumejikuta masaa 24 tunafuturu tu. Na kwa kweli niwaambie ndugu zangu Waislamu, katika kipindi ambacho mmetunenepesha Wakristo ni kipindi cha futari hii. Tumenenepa sana. Tungeomba mwezi huu uwe mnauongeza ongeza angalau uende miezi miwili mitatu, kwa sababu na sisi tunaponea kwenye futari ya kwenu. Ukiachilia mbali mambo ya uji na nini, lakini mambo yamekuwa mazuri sana. Kwa na imani ya kwamba upendo, umoja na mshikamano tuliouonyesha kwenye mwezi huu wa Ramadhani, mwezi huu wa Lamso, tutaendelea nao kuhakikisha kwamba mkoa wetu una amani, una utulivu na tunaishi kwa upendo. Kwa nawatakia kila la heri na nina matumaini ya kwamba sikukuu ya Idi tutasherehekea salama, kwa amani na kwa mshikamano. Mwisho nitoe tahadhari. Wazazi tuwe makini na watoto hasa wanapokwenda kwenye maeneo ya fukwe. Sherehe hizi ni nzuri tukasherehekea kwenye familia, lakini hata watoto wakitoka tuhakikishe wanatoka wanaenda sehemu ambako pia kuna watu wa kuwalinda. Maeneo ya fukwe zetu zote kuanzia Kigamboni mpaka mwisho Kinondoni, tuhakikisha kwamba watoto hawa wako salama. Na wale ambao wanapenda baada ya mwezi wa Ramadhani wanarudi kwenye pombe, ni wasii tu, Mtume Muhammad hakutuagiza hivyo. Ni wasii tu, vitabu vitakatifu havijasema hivyo. Mliacha kunywa pombe mwezi wa Ramadhani, msinywe pombe baada ya mwezi wa Ramadhani. Kwa nini tunasema hivyo? Msije mkafa na ajali pia, sababu wengi wanapenda siku ya sikukuu wanalewa, alafu wanaendesha magari ovyo, wanapata ajali. Hapana, tunatakia kila la heri, tusherekee kwa amani. Mungu akitujalia, inshallah tutakutana mwakani tena kwenye kipindi cha mwezi wa Ramadhani, tuendeleze umoja, upendo na mshikamano wetu.
Naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu